Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Leo nimeona ni vizuri na mimi nifunguke kwa kusimulia kisa ambacho ni cha maajabu kilichonitokea miaka miwili tu iliyopita. Naweza kusema kisa hicho sijakisahau kwa sababu hakuna siku inayopita bila kukikumbuka. Ni kisa ambacho niliishi macho kwa muda wote huo na kunifanya niwe mtu mnyonge na kuwa mwenye mawazo muda mwingi. Lakini namshukuru sana Mungu kwa kunishika mkono na kunitoa kwenye tabu ile. Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa Nyumba ya Msukule. Mkasa huu umeandikwa na Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa majina naitwa Joyce. Sasa naomba nianze kusimulia kisa changu hicho ambacho najua wengi mtafahamu mazito na ya kutisha niliyopitia mimi mwanadamu mwenzenu. Ilikuwa baada ya kuteseka sana na magubu ya baadhi ya wenye nyumba wa hapa Dar es Salaam, ambao wengi mnajua kuwa wana magubu. Niliamua kuanza kudunduliza pesa kidogo kidogo ili niweze kununua kiwanja na kisha kujenga kibanda changu cha vyumba viwili vya kulala mimi na wanangu watatu ambao wote ni wa kike. Nilianza kampeni hiyo ya kuweka pesa kidogo kidogo kutoka kwenye mshahara wangu kwa kujinyima hata kula na wanangu chakula kizuri. Kuna wakati tulifululiza kula ugali na maharage soungwa chochote zaidi ya chumvi tu. Nayo tuliona kama tunakula maini kwa sababu ya mkakati wetu. Pia zipo nyakati tulikuwa tunakunywa uji wa unga wa dona asubuhi na chumvi, ili mradi tu kuweka akiba ya pesa. Hakuna mtoto wangu aliyenilalamikia. Kwa hilo nilimshukuru sana Mungu kwa kunipa watoto waelewa. Wanangu walinielewa kwa sababu niliwaambia mpango wangu huo mapema. Kwa manyanyaso ya baadhi ya wenye nyumba tulizoishi, waliniunga mkono kwa 100%. Nasema baadhi ya wenye nyumba kwa sababu wapo ambao walikuwa na ubinadamu wenye hofu ya Mungu, lakini wengine hamna kitu kabisa, ijapo walijifanya watu wa ibada sana. Binti yangu mkubwa Lili aliwahi kuniambia, mama, hata ukisema tuwe tunakula mlo mmoja kwa siku ni sawa tu, ili mradi tuwe na kwetu na kuondokana na visa na vituko vya baadhi ya wenye nyumba. Binti yangu huyo alinikumbusha kisa cha mwenye nyumba moja ambaye alikuwa akifunga mlango wa choo kwa kufuli. Ukitaka kuingia mpaka yeye akupe funguo, na wakati mwingine anakuwa hayupo nyumbani na wewe umeshikwa na haja. Kwa kweli ni mateso makubwa. Basi ilipita miezi 6 tangu nianze zoezi la kuwekeza vijisenti vya kununulia hicho kiwanja. Siku hiyo nakumbuka dada yangu mkubwa anayeishi Chanika alinipigia simu. Akaniambia kuna nyumba inauzwa maeneo ya Tandale.
Alisema kwa bei inayouzwa nyumba hiyo ni afadhali niinunue hiyo, na kisha kuhamia tu kuanza kuishi kuliko kununua kiwanja na kuanza kujenga. Alisema hivi kwa sababu nilimshirikisha mpango wa kununua kiwanja. Wazo la dada yangu nililiona ni zuri na ni bora zaidi, kwa sababu lililenga kunipunguzia gharama na muda. Halafu mimi nilitaka kiwanja kiwe maeneo ya Kibamba, nyumba ilikuwa maeneo ya Tandale. Hata hivyo pia nilimpigia simu kaka yetu mkubwa kuhusu mawazo yetu mbalimbali. Kaka akasema kwa upande wake yeye kama yeye angetamani mimi ninunue kiwanja na kuanza ujenzi wangu mimi mwenyewe. Lakini mimi niliamua kufuata ushauri wa dada kwamba ninunue hiyo nyumba ya Tandale. Kiwango cha pesa ambacho niliambiwa inauzwa nyumba hiyo, na kama ningenunua kiwanja na kuanza kujenga, gharama ingekuwa kubwa sana na muda pia. Nilipomuuliza kaka sababu ya ushauri wake, hakunipa sababu inayoeleweka zaidi ya kusema anavyoona yeye kama yeye. Lakini mwishowe akasema maamuzi makubwa ninayo mimi mwenyewe kwa kuwa ndiyo mwenye pesa. Kama nilivyosema, mimi niliamua kufuata ushauri wa dada. Nilinunua nyumba hiyo ya Tandale kwa shilingi milioni 22 kamili. Na miongoni mwa mashahidi wangu ni dada mwenyewe. Siku hiyo wakati nalipa pesa, mwenye nyumba alisema atahama siku hiyo hiyo. Nilimwamini kwa sababu hakuwa na vitu vingi ndani. Nakumbuka niliona viti vya makochi ambao tupu, stuli mbili, meza moja na ndoo ya maji basi. Halafu alikuwa akiishi peke yake na alikuwa mtu mzima kiasi. Basi baada ya siku tatu mimi na wanangu tulikwenda kupiga deki nyumba nzima, na tukafanya usafi katika mazingira yote ya nyumba. Nikahamia na familia yangu na kuanza maisha mapya ya nyumbani kwangu sasa, na kuachana na kupanga na vile visa na vituko vya baadhi ya wenye nyumba ambao mimi nasema ni maskini tu kama maskini wengine, hata kama wamejaliwa kujenga. Mmiliki wa nyumba mwenye ukwasi wake na aliyepitia maisha marahisi na magumu hawezi kumnyanyasa mpangaji hata siku moja, kwa sababu anajua maana ya kupata na kukosa. Huo ndio ukweli na uhalisia. Na wasema wenye nyumba wenye vituko kwa sababu wengi wao hawajitambui. Unakuta mwenye nyumba ukifika tarehe ya kulipa kodi eti hataki upitishe hata siku moja. Huyo kweli anajitambua? Kama pesa zingekuwa zipo tu ingenipasa nini mimi kupanga badala ya kujenga nyumba yangu mwenyewe? Basi tuliendelea kuishi kwenye nyumba ile na wanangu watatu na msichana wangu wa kazi anaitwa Vanessa, mwenyeji wa Dodoma. Na baada ya kupita miezi mitatu, siku moja ilikuwa Jumapili nakumbuka, ambapo mimi huwa siendi kazini wala watoto wangu. Tulikuwa tumekaa nje ya nyumba yetu jioni jioni tukipunga upepo. Waliowahi kuishi na wanaoishi Tandale hata sasa wananielewa. Kuna muda nilitaka kufumua nywele zangu baada ya kuzisuka kwa muda mrefu. Nikamtuma mtoto mmoja wa jirani yangu anaitwa Lucky, ambaye mama yake alikuwa shahidi yangu mwingine wakati nanunua nyumba hiyo. Huyu mtoto hata mama yake anajua kuwa mara nyingi yupo kwangu, hasa nyakati za jioni tukiwa tumerudi kutoka kwenye majukumu au Jumapili tukishinda zetu nyumbani. Nilimwambia Lucky aende chumbani kwangu akanilete kitana kiko juu ya dressing table, akaenda. Sasa wakati nasubiri kitana, mara tukamwona Lucky anarudi mbio huku akisema, kuna mtu anatisha, ameniangalia, anatisha sana. Wote tulishtuka kusikia habari hizo. Zilikuwa habari za kushangaza sana kwetu. Zilikuwa habari ngeni. Nikamuuliza wapi, akasema chumbani kwako. Tulikwenda chumbani kwangu wote kasoro Vanessa, yeye alibaki nje. Lakini hatukumkuta mtu yeyote wala dalili kwamba kulikuwa na mtu.
Tukaingia kwenye vyumba vingine na kuangalia. Kote kulikuwa salama kabisa. Tulipotoka nje tulimwambia Lucky atusimulie alivyokuwa mtu huyo mpaka kasema anatisha sana, ili tumweke kwenye fungu la wezi, vibaka au majambazi. Ndivyo tulivyowaza, ingawa pia tuliulizana kama ni mwizi aliingilia wapi. Ile nyumba haikuwa na mlango wa uani. Lucky alisema yule mtu alisimama katikati ya chumba. Akamwangalia kwa kumkazia macho. Lakini macho yake yalikuwa hayaonekani vizuri kwa sababu yalifunikwa na nywele. Alisema mtu huyo alikuwa na nywele ndefu zilizomfunika uso hadi kifuani, halafu alikuwa amevaa koti lililochakaa na kuchanika chanika. Tulijadili tukio hilo kwa muda kidogo. Lakini mwishowe tuliamini kuwa Lucky alikuwa amehisi tu kwa sababu alikwenda chumbani tayari akiwa anaogopa peke yake. Nilimuuliza Vanessa kwa nini hakutaka kuingia ndani kuangalia kama sisi wenzake. Akasema yeye aliogopa, yani alipomsikia tu Lucky akisema ameona mtu anatisha akaogopa. Basi siku hiyo ilipita. Japo karibia wote tulikuwa tukiishi katika tahadhari kubwa. Nasema hivi kwa sababu hata watoto wangu walikuwa wakitaka kwenda chumbani, wanataka kusindikizana au kupelekana. Kwenda chooni japo kulikuwa ndani waliogopa pia. Walisindikizana. Kila mtu alikuwa akiogopa. Wakati mwingine niliwasikia wakitaniana, mmoja alimwambia mwenzake, mtu huyo anatisha. Aliambiwa aliruka na kutaka kukimbia. Hapo nikajua sasa uoga umeanza kuwaishia, ndio maana wameingiza utani. Baada ya wiki moja, tulirudi kwenye hali zetu za kawaida. Hakuna aliyekuwa akiogopa kuingia kokote katika vyumba vyote vya kwenye nyumba yetu. Lakini Lucky alipunguza kuja nyumbani kwangu kama ilivyokuwa zamani. Labda alipotuona tumekaa nje ndiyo aliweza kusogea. Lakini ndani kamwe hakuwa anaingia, uoga ulimtawala. Pengine kwa sababu yeye ndiye aliyedai ameona. Siku moja nikiwa natoka kazini nilikutana na Mama Lucky. Akaniuliza kuhusu madai ya mwanae kumwona mtu anayetisha nyumbani. Nikamwambia ni kweli alituambia. Akasema huyo mtoto ni uoga tu unamsumbua. Mtu anayetisha chumbani atakuwa ametokea wapi? Kwanza aliingilia wapi na nyie mlikaa nje? Na kama ni kweli si mngeendelea kumuona na siku nyingine? Nilimwambia Mama Lucky kwamba hayo ndiyo yaliyotushangaza hata sisi. Basi hayo yakapita. Ilipita karibu miezi miwili hakuna aliyemwona mtu anayetisha wala kuota ndoto za kutisha. Siku moja msichana wangu wa kazi Vanessa akaniambia anaomba ruhusa kwenda kwao Dodoma. Amepigiwa simu na mama yake akimjulisha kwamba baba yake anaumwa sana. Alisema atakaa wiki moja tu atarudi hata kama baba yake atakuwa hajapata nafuu. Nilimkubalia, lakini sikukubaliana na mawazo yake kwamba atarudi kazini hata kama baba yake atakuwa hajapona. Nilimwambia akae hadi baba yake apone. Kama atakufa basi ni mapenzi ya Mungu. Nilimpa pesa yake kabisa kwa sababu ilibaki wiki moja tu kupokea mshahara wake. Siku ya pili yake akaondoka. Nakumbuka ilikuwa alfajiri sana. Aliondoka peke yake kwa kupanda bodaboda hadi barabarani, ambapo alipanda daladala kwenda stendi ya mabasi ya mikoani. Na mimi na wanangu tuliamka baadaye tukajiandaa na kwenda kwenye shughuli zetu. Ilipofika usiku wa saa 2, Vanessa alinitumia meseji ambayo ilinishtua sana na pia ikanishangaza. Halafu ilinitisha. Aliandika hivi: Dada, namshukuru Mungu nimefika salama nyumbani. Lakini dada, hapo nyumbani kwako mimi sirudi tena kwa sababu siku ile Lucky aliposema amemwona mtu chumbani kwako anatisha, mimi nilimuona jana yake nyie mlipokuwa kazini.
Alitoka chumbani kwa kina Lili akaenda chooni. Anatisha sana dada. Ana nywele ndefu sana zimemfunika kichwa chote. Inaonekana hajawahi kunyoa. Nilipokwenda chooni kumwangalia sikumuona. Nikatoka kukaa nje mpaka nilipoona muda wenu wa kurudi umekaribia, ndio nikaingia ndani. Sikutaka kuambia kwa sababu mngesema mimi ni mwongo. Baada ya kumaliza kuisoma meseji hiyo, niliwaita wanangu wote akiwemo Lili ambaye ni mkubwa. Niliwaambia Vanessa akanitumia meseji ya ajabu, ya kushtua na kutisha. Wakati wakinisikiliza mimi walibaki kusema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu tusaidie, ni nini hii? Lili aliniuliza kuna nini mama, maana nilikuwa naangalia huku na kule sebleni. Nilionesha sura ya kuogofya. Niliwasomea meseji yote ya Vanessa na wao iliwapa mshtuko mkubwa. Binti yangu wa pili akauliza, kwani mama, Vanessa alipondoka alichukua nguo zake zote? Nilimwambia sijui. Tulisimama wote tukaenda chumbani kwake kuangalia. Alibeba kila kitu chake. Kumbe ile asubuhi wakati anajiandaa kuondoka, tungekuwa tumeamka pamoja tungegundua kuwa hatarudi kwa sababu tungemwona alivyofungasha. Basi tulikwenda kwa Mama Laki. Tulikuta amelala. Tukamwomba binti mmoja anaishi naye atuamshie. Alipotuona wote alishtuka sana. He, kuna nini Mama Lili? Aliniuliza Mama Laki kwa sauti ya uoga. Nilimsimulia habari za Vanessa kuondoka na meseji aliyonitumia. Kusema ukweli, Mama Laki alishtuka zaidi kuliko sisi, kuliko nilivyoshtuka mimi baada ya kusoma meseji ya Vanessa. He, Mama Lili kweli? Nilimjibu Mama Laki kwamba ndiyo ukweli ulivyo. Nilimpa simu yangu aisome mwenyewe meseji ya Vanessa. Aliisoma huku akitetemeka. Akasema ina maana ni kweli Laki alimuona mtu anayetisha. Nilimwambia ndiyo maana yake. Tulikubaliana hivyo kwamba ni kweli Laki alimuona mtu anayetisha. Basi tulikaa kimya wote kama dakika 5 nzima tumetulia tuli. Hakuna aliyekuwa akiongea. Lakini ilifika mahali Mama Laki akasema, basi mlale hapa mpaka kesho, tutajua tufanye nini. Au nyie mnaonaje? Alisema Mama Laki. Lakini mimi nilijipa ujasiri mkubwa. Nikasema ili mradi kati yetu hakuna aliyewahi kumuona huyo mtu, tukalale tu nyumbani kwetu. Kuna akili nyingine iliniambia huenda Vanessa alishataka kurudi kwao kitambo. Sasa kauli ya Laki ilimpagia ya kutokurudi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.